Waziri wa Habari na Mambo ya Mawasiliano Mheshimiwa Nape Nnauye amekasirishwa vikali na kauli aliyotoa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kauli ambayo ilionyesha kumkashifu ama kukashifu kauli ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kauli ambayo mheshimiwa aliitoa akipendekeza wapinzani wakubwa wa uwekezaji wa Waarabu katika bandari za Tanzania nao wahusishwe katika mipango ya uwekezaji huo, ili mradi nao watoe mchango wao. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kama utakumbuka, alitoa kauli tata sana akisema kauli ya rais haina akili yoyote, lakini vile vile akisisitiza kwamba kauli hiyo ni matope ya Ikulu. Tutamsikiliza Mheshimiwa Nape Nnauye, halafu nitakupa nafasi muhimu, nafasi adhimu uweze kumsikiliza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu katika mahojiano hayo ambayo alizungumza kauli hiyo tata, kauli inayotia kinyana kuogopesha sana.
Sikiliza mjadala mmoja, nikawa nasikiliza clip moja ya mjombangu, na naomba nimtaje, mnisamehe kidogo, ya mjombangu, maana mamangu wa mzazi anatoka Singida. Sasa kuna mjombangu mmoja anatoka Singida, makamu mwenyekiti wa Chadema, akawa anakosoa mawazo ya rais ya kuwajumlisha watu wanaokosoa kwenye mchakato wa kuboresha mambo. Kukosoa sio kubaya, lakini alikuwa anatumia maneno ya hovyo sana. Anasema hivi, na naomba mnisameni anukuu maneno yake ili jambo hili lieleweke. Anasema haya mawazo ya rais ni matope. Mawazo ya rais ni matope. Anasema haya mawazo ya rais, ametumia neno la Kiingereza, anasema presidential rubbish. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, rais huyu mstaarabu ametupa platform ya kuongea. Sisi ni mashahidi. Miaka miwili mitatu iliyopita tusingeweza kufika hapa. Katoa fursa ya kuongea, na mjomba wangu kaenda kuchanganya mambo. Anasema rais anataka watu waende kutoa mawazo kwenye bandari. Rais anasema ni kwenye tume ya mipango. Lakini ukiacha kwamba huyu ni rais, huyu ni mama. Huyu ni mama wa Kitanzania. Kitendo cha mtu mzima kumtukana hadharani, tunajenga jamii gani? Jamii ambayo leo ametukanwa Mama Samia, kesho atatukanwa mama yangu, kesho kutwa atatukana mama yako. Tunataka hawa watoto waamini kwamba ukipishana na mzazi wako unaweza kumwambia wewe mzazi, hii akili yako ya matope. Ndiko jamii tunataka kuipeleka, kwamba ukipishana na mzazi wako utamwambia this is rubbish. Ndiko tunakotaka kuipeleka Tanzania yetu. Lakini ndugu zangu, huyu ndio rais ambaye akiwa makamu wa rais, mjomba wangu alipigwa risasi hapa, akaenda kutibiwa Nairobi. Kiongozi peke yake wa ngazi ya juu wa nchi hii aliyefunga safari kwenda kumuona hospitali na kumpa pole ni Rais Samia, ambaye leo anasema akili yake ya matope, akili yake ni presidential rubbish. Ndio jamii tunaoijenga. Akiwa rais akafunga safari akaenda kwa mjomba wangu Ubelgiji alikokuwa amekimbilia, akamuita, akampa pole hadharani, akamwambia mdogo wangu pole, sasa rudi nyumbani. Karudi nyumbani kwa akili hiyo anaita ya matope, presidential rubbish. Lakini ni rais huyu ndio akasema mlifungiwa kufanya mikutano yenu, ruksa nendeni mkafanye. Ile ruksa ni rubbish, ni matope. Ni kweli kwamba tunataka watoto wetu waanze kuwatukana wazazi wao? Kutukanwa kwa mwanamke mmoja wa Kitanzania ni kutukanwa kwa wanawake wote wa nchi hii. Umefika wakati kina mama wa nchi hii wasimame waseme hapana. Kutukanwa kwa mzazi mmoja wa nchi hii ni kutukanwa kwa wazazi wote. Na kwa sisi vijana, kutukanwa kwa mama mmoja hata kama hajakuzaa moja kwa moja ni kutukanwa kwa wazazi wetu. Tunao wajibu wa kuwaadhibu wote wanaotukana wazazi wa nchi hii. Wametulea, wametutunza, wametufikisha hapa salama. Utamaduni wa nchi yetu ni kuheshimiana. Tukosoane, turekebishe, tutoe maoni bila kutukanana. Mwalimu alitufundisha tushindane kwa hoja bila kupigana. Kosoeni, toeni maoni, msidhalilishe wala msitukanane, na hasa inapokuwa ni rais wa nchi yetu, maana yeye ni sura yetu sote. Inahitaji uwe kichaa tu kujichafua sura yako mwenyewe. Mtanisamehe sana, nilitamani niyaseme haya. Tunaposhughulika na haki jinai, moyo wa rais unataka haki. Mwisho, haki itainua taifa letu, na hili ndio kubwa kuliko yote. Amesema pale msemaji wa mwisho, msingi wa yote haya, tunataka taifa letu lipige hatua zaidi, watu watendewe haki, watu waishi kwa furaha kwenye nchi yao. Ajue nikikosea taadhibiwa hapa, nitatokea hapa, mambo yatakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ninapowaalika kwenye kuendelea kutumia na kushukuru ndugu Rioba, umesema waendelee kutoa maoni kupitia TBC, na sisi tutatengeneza na platforms zingine. Tunataka hili jambo la kwetu sote tulichangie kwa wote, litoke bora, tupate Tanzania bora tunaoitaka.
Baada ya Mheshimiwa Nape Nnauye kumaliza kuongea, sasa ni kukaribishe mezani kumsikiliza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akizungumza kauli hiyo tata bila kuogopa kwamba anayemjadili ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, nivuta nikuvute.
Wewe unafikiri hiyo kauli ya rais ina akili yoyote pale au matope tu? Anachokisema rais ni matope ya Ikulu.
Mkisoma kwenye mitandao huko, tunakosolewa huku kushoto, kulia, kusini, kaskazini, mpaka nje, mpaka wapi. Sasa wale mnaohisi wana mchango mzuri, mnaweza mkawa opt wakaja wakawa sehemu ya tume ya mipango, wakafikiri pamoja na sisi, ili tukaondosha lile vuguvugu kwamba wamefikiri nini, wamepanga nini. Tutakuwa tumepanga wote, si ndio? Kwa hiyo kila mnayemhisi anaweza akasaidia, leteni listi tuone, tuwafanyie vetting vizuri, tuwaweke kwenye tume ya mipango. Tanzania ni yetu wote, wote tufikiri, wote tukawaze kwa ajili ya nchi yetu.
Ni matope, hata kama ni ya rais ni matope, ni presidential rubbish. Presidential, yes, but it is rubbish. Rubbish, matope. Ni hivi, sisi tunasema mkataba ufutwe. Ukituita kwenye tume ya kwenda ku implement, unatuitaje kwenye tume ya kitu ambacho tunasema kisiwepo? Kuna akili hapo? Chama cha mawakili wa Tanganyika kwenye uchambuzi wao basically wamesema vifungu vyote vibadilishwe na wamependekeza namna ya kuvibadilisha. Unawahitaji waingie kwenye kamati wakati wameshakuambia kitu gani kinahitaji kubadilishwa na namna ya kubadilisha? Ni akili au matope hapo? Tatu, hiyo anaita rais tume ni ipi hasa? Ni ipi hasa? Iko wapi kwenye huo mkataba? Kwa sababu mkataba unasema kutakuwa na tume ya utekelezaji inaitwa Joint Implementation Committee. Kuna katume pale, kakamati ambayo basically ni kamati ya watu wa serikali hizo mbili, Dubai na Tanzania.
Sisi tusiokuwa wa serikali tunaingiaje kwenye chombo ambacho kimespecify kwenye mkataba kinawahusisha watu gani? Mimi kwa mfano naingiaje kwenye hiyo kamati? Mimi ambaye nasema huu mkataba ufutwe. Kuna akili au matope hapo? Ni matope, hata kama ni ya Ikulu ni matope. Ni hivi, rais kwa mara ya kwanza angalau amesema, sisi tulimwambia tarehe 6 usiupeleke bungeni tuujadili kwanza, ili haya masuala ambayo wanashindwa kuyajibu sasa tulitakiwa tuyajadili kabla haujapitishwa. Wakalazimisha upitishwe kama ulivyokuwa umeshapitishwa. Sasa hivi chochote tutakachofanya wasipokikubali Dubai, tunakwenda Afrika ya Kusini kwenye kesi. Tumeshaingia kwenye 18 zao. Tumeingizwa na huyu anayetuambia tupeleke watu wakashiriki sijui kwenye hiyo implementation ambayo haipo. Wanao implement ni Dubai Port World. Mnanifahamu? Sasa kwa hiyo anachosema rais ni pure rubbish. Alitakiwa atuambie hivi kabla hawajauridhia mwezi uliopita, ili tuzungumze namna ya kuepuka hatari. Tumeshaingia kwenye hatari. Sasa hivi tunazungumza namna ya kujinasua. The issue is not tusiingie, tumeshaingia. Sasa hivi issue ni tunajinasuaje? Sisi tunasema tujiondoe sasa hivi ingali bado ni mapema. Tukikaa muda mrefu wakaanza kuleta pesa, wakaanza kuleta vitu vyao, it will be much harder and more expensive kuwaondoa. Kwa hiyo tumeshaingia kwenye hatari. Anachokisema rais ni matope ya Ikulu.